Msikilizaji wangu na mtazamaji wetu mahali ulipo, nikukaribisha tena katika siku nyingine ya pili katika YouTube channel ya Mwalimu Tumainiel Mbwambo na Namsifu Mbwambo hapa Lumen Ministry, lakini kwenye Facebook Lumen Ministry na kwenye redio kule Karatu ni 91.7. Unatupata kwenye 91.7 hapa Karatu. Mimi ni mwalimu na mhubiri wa neno la Mungu Adamu Msabaha. Jana tulikuwa na kipindi kilichotangulia ambacho tulijifunza katika kile kipindi kilichotangulia lile somo ambalo lilikuwa linazungumza kufunguliwa kwa waliofungwa na kuondolewa mateso yatokanayo na vifungo au matamko ya kiroho. Vifungo au matamko ya kiroho. Na tulianza kwa ile Isaya 61 mstari wa kwanza na kuendelea, ule wa kwanza pale mpaka kule chini, lakini tuligusa ule wa kwanza, lakini na Yohana 8:32. Na nikakupeleka kwenye Ezekieli 16 mstari wa pili, tukazungumza habari ya vifungo, lakini tukagusa habari ya asili ya kuzaliwa kwa mtu kwa maana ya eneo alilotokea ambalo limetokana na ardhi ya eneo lile. Lakini pia nikakuonyesha habari ya wazazi, baba na mama, jinsi ambavyo inaweza kutumika kupitisha vifungo au mateso, lakini pia kutokea kwa mama au baba, baraka pia zinaweza zikapita huko. Na baadaye nilikupeleka katika mfano wa familia ya mzee Ibrahim, na tukaona jinsi ambavyo familia ilipita kwenye changamoto kuanzia mzee Ibrahim, lakini Isaka, Yakobo na baadaye watoto wa Yakobo pia. Lakini pia nilikueleza ile changamoto ya safari ambayo alikuwa anasafiri Ibrahim na maelezo aliyoyatoa katikati ya safari kwamba Sara ni dada yake, Sara aseme ni dada na sio mke. Lakini pia hilo jambo lililotokea kwa Isaka akiwa anasafiri kwenda Gerari. Lakini pia hizi familia sio hiyo tu, walipata na shida nyingine ya kutokupata uzao, kwa kupata shida ya uzao. Ukisoma kwenye ile Mwanzo 16 ule mstari wa kwanza utaona pale Mwanzo 16 ule mstari wa kwanza anasema, basi Sarai mkewe Abraham hakumzalia mwana, naye alikuwa na mjakazi Misri jina lake Hajiri. Sarai akamwambia Abraham, basi sasa Bwana umenifunga tumbo nisizae, umwingilie mjakazi wangu, labda nitapata uzao kwa yeye. Abraham akasikiliza sauti ya Sarai. Sarai mkewe Abraham akamtoa Hajiri Misri mjakazi wake. Baada ya kukaa Abraham katika nchi ya Kanaani miaka 10, akampa Abraham mumewe awe mkewe. Huu leo ni mfano wa pili nataka nikuonyeshe. Nimeanza kwa kusoma mstari huu, nikupitisha haraka alafu tuangalie kipengele kingine. Lakini kabla sijatoa ufafanuzi hapa, hebu nimshukuru Mungu tena. Mungu uliye hai, baba yetu mwema, tunakushukuru sana kwa ajili ya watu wanaotutazama online. Jina lako litukuzwe. Lakini pia na wasikilizaji wetu wanaotusikiliza Bwana kwenye redio mahali popote walipo. E Mungu uliye hai, tubariki tena leo na ukaseme na kila mmoja sawa sawa na ulivyokusudia Roho Mtakatifu, na vifungo na mateso vikapate kuondolewa, watu wako wakazione baraka zako katika jina la Yesu, amen. Sasa nilieleza ile habari ya tabia, lakini hapo unaona changamoto ya uzazi. Hii familia ya Abraham, Sarai anapata shida ya uzazi kwenye ile Mwanzo 16 mstari ule wa kwanza. Lakini hebu tuangalie pia, tuangalie Mwanzo 25. Mwanzo 25, Mwanzo 25 mstari wa 21. Mwanzo 25 mstari wa 21. Anasema Isaka akamuomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa, naye Bwana akamuitikia, na Rebeka mkewe akachukua mimba. Unaona kitu kingine kinatokea hapa. Hawa Isaka anapata changamoto. Isaka anapata changamoto ya uzao. Ibrahim naye alipata changamoto ya uzao. Kwa unaona hicho kizazi kinapita mahali ambapo ni pa mateso, mahali ambapo kuna shida kwenye hilo eneo. Anakutana na kitu ambacho ni tatizo ambalo hata yeye anashangaa imekuwaje, hata yeye anashangaa imetokeaje. Kwenye ile Mwanzo tuliyoisoma Mwanzo 26 unaona pale. Lakini hebu tuangalie pale kwenye Mwanzo 25 tumesoma pale. Hebu tuangalie ile Mwanzo 30, Mwanzo 30 mstari wa kwanza. Anasema hivi, naye Rebeka alipoona ya kuwa hamzalii Yakobo mwana, Raheli akamwonea ndugu yake wivu, akamwambia Yakobo, nipe wana Kama sivyo nitakufa mimi. Yakobo akamghadhibikia Raheli akasema, je, mimi ni badala ya Mungu aliyekuzuilia uzao wa mimba? Akasema, yuko mjakazi wangu Bilha, uingie kwake, ili kwamba azae juu ya magoti yangu, nami nipate uzao kwa yeye. Unaona kitu kingine hapa. Unaona kitu kingine. Huyu ni mjukuu wa Ibrahimu. Maana Isaka ni mtoto, lakini Yakobo ni mjukuu wa Ibrahimu. Naye anakutana na changamoto. Raheli amepata changamoto ya kutopata mtoto. Jambo lile lile ambalo Sara alimshauri Ibrahimu azae na mfanyakazi, na huyu Raheli naye anamwambia ingia kwa Bilha, nao wana kijakazi wao anaitwa Bilha. Anambia ingia unipatie mtoto. Ingia unipatie mtoto. Unaona vitu ambavyo vimeenda kivizazi. Kwa Ibrahimu imekuwepo shida. Kwa Rebeka imekuwepo shida. Lakini pia kwa Yakobo kumekuwepo na shida. Kile kitu kimetembea. Ndugu zangu, watu wa Mungu, ni vizuri sana kwenye familia, ni vizuri sana kwa mtu mmoja mmoja, fika mahali, omba katika roho, omba katika akili, kwa kufanya utafiti wa kuangalia. Kuna vitu vingine unaweza kuja kugundua kabisa ni shida ya kivizazi, ni vifungo vya kiasili vinavyopitia kwenye kizazi, aidha kwa mama au kwa baba, kimehama kutoka kizazi kimoja kwenda kizazi kingine. Oh, Yesu Kristo Mwokozi anatosha. Naona ni mzaliwa wa kwanza katikati ya ndugu wengi. Tunaweza kuingia kwa Yesu na Yesu akatufanya kitu kipya na Yesu akatusaidia. Lakini pia kuna mfano mwingine mmoja ni kuonyesha katika kile kitabu cha Timotheo wa pili. Fungua kile kitabu cha Timotheo wa pili ni kuonyesha kitu kingine pale, Paulo alichokuwa anazungumza. Timotheo wa pili, Timotheo wa pili, Timotheo wa pili mlango wa kwanza mstari ule wa 5 na kuendelea. Anasema hivi: nikiikumbuka imani ulionayo isiyo na unafiki, ambayo ilikaa kwanza katika bibi yako Lois na katika mama yako Eunike, nami nasadiki wewe nawe unayo. Utaona kitu ambacho mtumishi wa Mungu hapa anazungumza. Anasemaje? Anasema hivi, anasema, ngoja nirudie tena. Anasema nikiikumbuka imani ulionayo isiyo na unafiki, ambayo ilikaa kwanza, ilitangulia kwa nani kwanza? Pale anasema katika bibi yako Lois, hicho ni kizazi. Alafu anasema na katika mama yako Eunike, kizazi cha pili kwa mama, nami nasadiki na wewe unayo. Mtumishi wa Mungu hapa anamwambia kuna kitu cha baraka nilikiona kwa bibi yako, lakini kuna kitu cha baraka nikakiona kimehamia kwa mama yako, na wewe sina mashaka utakuwa nacho, kwamba kizazi kina uwezo wa kupitisha vitu. Kina uwezo wa kupitisha vitu. Nimeona familia nyingine watoto wamekuwa hata wakipewa majina ya ukweni, unashangaa watoto wanakuwa na tabia ya kule ukweni. Na wakati mwingine unakuta yametolewa kimila, katika taratibu za kimila, unashangaa kabisa wanakuwa na tabia zote. Kama kuna ulevi nao wanakuwa walevi. Nini? Kizazi kuna namna fulani, kuna uwezo wa kiroho unaweza kupitisha hali moja wapo kutoka kwenye kizazi kimoja kwenda kwenye kizazi kingine. Lakini shida hii, huu mfano tuliouona hapa, ukienda ukamfuatilia Daudi kwenye Zaburi ile ya 51 mstari ule wa 3 na wa 5, Zaburi ya 51 mstari wa 3 na wa 5, utaona kitu kingine pale. Zaburi ya 51 mstari wa 3 na wa 5 anasema hivi, anasema maana nimejua mimi makosa yangu na dhambi yangu i mbele yangu daima. Nimekutenda dhambi wewe peke yako na kufanya maovu mbele za macho yako. Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo na kuwa safi utoapo hukumu. Nisikilize mstari wa 5. Tazama mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani. Sikiliza mstari wa 6. Tazama wapendezwa na kweli, tazama wapendezwa na kweli iliyo moyoni, nawe utanijulisha hekima kwa siri. Unajua hapa unaona kitu kingine. Tungerudi kwa Daudi tukauona mfano kuanzia kule nyuma kabisa, utakuja kuona jinsi ambavyo familia nayo iliingia kwenye mahali pagumu sana. Na Daudi anafika mahali, utakumbuka huyu Daudi alizini na mke wa Uria na alisababisha mauti kwa Uria. Wakati wa kile kinyang'anyiro cha toba, anafika mahali anaeleza kwamba kweli ana dhambi. Ule mstari wa 3 anasema ni kweli nimekutenda dhambi. Anasema nimejua makosa yangu na dhambi yangu mbele yangu, nimekutenda dhambi wewe peke yako na kufanya maovu mbele ya macho yako. Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo na kuwa safi utoapo hukumu. Anamweleza Mungu kweli wote. Alafu ule mstari sasa wa 5 anasemaje? Mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani. Hata kama hatuonyeshi wazi huyu mama alipataje mimba ya Daudi, lakini Mazungumzo yanatuonyesha wazi kuna jambo alikuwa sawa, kuna mahali palikuwa na shida, kuna mahali hakukaa vizuri. Kuna watu wengi sana ni watu wa Mungu wazuri sana, wamebeba vitu vikubwa vya Mungu sana, lakini kuna shida ya hatia katikati ya kuzaliwa kwao. Haimaanishi kwamba hujaokoka, umeokoka kabisa, hata ukiondoka leo unaenda mbinguni, lakini kuna vifungo vinakutatiza, mara nyingine vinakufanya uanguke kwenye dhambi urudi tena, mara nyingine vinakufanya ushindwe kutumika urudi tena. Nini kinachotokea? Kuna vifungo vinavyotembea na wewe katika vizazi, na vingine sio vizazi tu, vinacheza na umri fulani. Unakuja unaambiwa baba alipata shida akiwa na miaka 17, alikimbia shule. Mtoto naye anakuja kukimbia shule miaka 17. Unaambiwa huyu mtoto alipofikia form 2 ndipo aliposhindwa. Unakuja kushangaa na mama ndipo alipofikia form 2 akashindwa. Unakuja kushangaa na mtoto ndicho kinachotokea. Na saa nyingine ameokoka kabisa, ameongozwa sala ya toba kabisa. Na unajua ndani ya hili lazima tujue, watu wa Mungu tufahamu kwamba mwanadamu ana maeneo matatu. Mwanadamu ana maeneo matatu, ana roho, ana nafsi na ana mwili. Wathesalonike inatuambia wazi. Wathesalonike inatuambia wazi. Labda nifungue nisome. Wathesalonike inatuambia wazi kabisa. Hii itakusaidia kujua na kujipanga na kutafuta uso wa Mungu. Wathesalonike wa kwanza 5 ule mstari wa 23 anasema hivi, nisikilize kwa makini. Wathesalonike wa kwanza 5:23 anasema, Mungu amani mwenyewe awatakase kabisa, nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu muhifadhiwe muwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Yesu Kristo. Watu wengi sana wakisomaga mstari wanaangalia ni ile siku ya Yesu kuja kunyakua kanisa, lakini hapana, hapa anazungumza maeneo matatu. Ndani ya kuifahamu kweli, iruhusu kweli imulike maisha yako, eneo la kiroho, nafsi yako na maisha yako ya kimwili. Kuna vitu vingine unatakiwa tu uingie pia kutafuta historia. Kutafuta historia. Kuna watu ambao kwenye familia zao wamekuwa na kifungo, hawajengi nyumba. Wanajitahidi kujenga lakini hawezi kujenga. Ukiulizwa na hata babu yao alijitahidi sana, alikuwa anaweza kushauri watu wanajenga, lakini wao hawakujengaga kwao. Unakuja unakuta na mtoto naye ana shida hiyo hiyo, na mjukuu anakuwa na shida hiyo hiyo. Nini kinachotokea? Kuna kitu kimepita hapo. Sasa unapoingia kutafuta ukombozi ama uponyaji, Biblia inasema mtaifahamu kweli. Hasemi mtaiamini kweli, asema mtaifahamu kweli. Ukirudi katika ile Ayubu 22, kwenye hii pointi ya kuifahamu na kuijua, Ayubu 22, Ayubu 22, ni kuonyesha kitu pale ili kile ambacho tulijifunza jana na kadri utakavyoendelea kujifunza. Sikiliza pale kwenye Ayubu 22 ule mstari wa 21 anasema hivi, mjue Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Haleluya. Ile Yohana 8:32 anasema mtaifahamu kweli, aseme mtaiamini kweli. Ayubu anasema mjue. Sasa pale kwenye ile Wathesalonike nimekuonyesha kuna hayo maeneo matatu. Eneo la nafsi linatakiwa liwe na uelewa, uruhusu uelewa. Sasa mara nyingi sana tumebaki kwenye kuamini sana, tukasahau kuzishughulisha akili zetu kuelewa. Umezaliwa mjini, jaribu kuuliza ulivyozaliwa kwenu. Jaribu kuuliza familia yenu ikoje. Wala sio dhambi. Wakina Daniel walitafuta historia, wakina Nehemia walitafuta historia kwa kusoma. Tafuta historia ujue nini kilitokea. Tafuta historia ujue nini kilitokea. Maana anasemaje? Anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Hasemi muamini sana Mungu. Anasema ndivyo mema yatakavyokujia. Alafu mstari wa 22 anasemaje? Uyapokee tafadhali mafunzo yatokayo kinywani mwake na maneno yake yaweke moyoni mwako. Mstari wa 23 anasema ukimrudia Mwenyezi utajengwa, ukiondoa udhalimu mbali na hema yako. Kwa hiyo ruhusu neno la Mungu, ruhusu akili zako kupokea ukweli wa neno la Mungu. Tafuta wakati mwingine, na ngoja nikwambie mtu wa Mungu, vaa ujasiri kama Daudi alivyovaa ujasiri. Sio kitu kirahisi kuandika kwamba mama yangu alichukua mimba hatiani. Hebu fikiria leo Daudi angekuwa anaishi kwenye mkoa fulani hapa Tanzania, alafu unafungua unaona ukoo mzima, wajomba wanaona kwamba sasa Daudi anaeleza mama yake alichukua mimba hatiani. Unajua angeitwa kwenye kikao cha ukoo, ambaye hebu eleza mtoto hii kitu unachosema mama yako alichukua mimba hatiani, ulikuwepo? Kwa nini unatafuta laana? Lakini alivaa ujasiri akajua uzinzi na kitu alichokifanya kilimuumiza sana, kiliharibu maisha yake sana. Akafika mahali akasema, hapana, kweli Mungu unapendezwa na kweli iliyo moyoni. Nimekutenda dhambi na unaponipa hukumu unatoa hukumu ya haki, lakini mama yangu alichukua mimba hatiani. Nisikilize kijana unayenisikiliza, nisikilize mzee unayenisikiliza. Hivi vifungo vya asili haviangalii umri. Unaweza ukawa una miaka 80, una miaka 70, una miaka 60, lakini mnateswa na vifungo vinavyopitia vizazi na asili yenu. Sasa unapoijua kweli, ile kweli ya neno la Mungu inakusaidia kuondoka kwenye hilo tatizo. Na ni vizuri sana wakati mwingine tengeneza mazingira ya kukaa chini na kutafakari maisha yako.
Unajua tumejifunza sana vita, kuingia kukemea, kuvunja, tunatumia damu ya Yesu sawa, tunatumia jina la Yesu sawa, lakini nataka kukwambia kuna mahali unatakiwa ufahamu kweli inasema nini. Fahamu kweli inasema nini. Ukifahamu kweli inasema nini, hiyo kweli inakutoa, hiyo kweli inakusaidia, hiyo kweli inakufungua, hiyo kweli inakuweka huru. Maana kweli ya neno la Mungu haijawahi kushindwa. Na kweli ya neno la Mungu ndio imebeba kila kitu. Ukienda kwenye ile Yohana 1 ule mlango wa kwanza, utaona pale anazungumza habari ya neno. Anasema hapo mwanzo kulikuwako neno. Neno alikuwa kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo. Pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Na ndani ya neno ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Kwa hiyo neno la Mungu likipita, likimulika na kuambia, linaenda kuleta uponyaji. Kama kuna kitu tunakosa sana kwenye familia na mtu mmoja mmoja, ni Bible study inayolenga maisha ya familia. Kupita kwenye neno la Mungu kuyachakata maisha ya familia, uchumi kibibilia, uzazi wetu kibibilia, elimu za watoto wetu kibibilia, maisha yetu kibibilia. Mara nyingi tunakwenda kimaombi, lakini hatuendi kuangalia maandiko yanatueleza nini. Maana ndani ya maandiko kuna maonyo, ndani ya maandiko kuna elimu, ndani ya maandiko kuna nuru, ndani ya yale maandiko yatakupa vitu vingi. Sasa unajua adui amejua kabisa watu wakikaa kwenye neno watafahamu. Sasa unakuta watu wana vifungo wanaenda kufunga, anafunga siku 40, ni nzuri, usiache kufunga. Lakini funga ukiwa na kweli ya neno la Mungu. Funga ukiwa na maelekezo ya Mungu. Na vitu vingine ni vya matengenezo tu. Ni vya matengenezo. Inawezekana kabisa unaweza kukuta babu aliyetangulia kuna kosa alifanya likafungulia mlango. Sintokuja kusahau wakati fulani tumeomba na familia moja ambayo ilipata shida. Baba wa ile familia alimtesa dada yake ambaye hakuwa na watoto na akamfukuza. Yule baba wa ile familia alikuwa mtoto wa mwisho ambaye alirithi ule mji. Kwa hiyo wazazi walipokufa akaachiwa dada yake ambaye hakuwa na watoto. Na alipokuwa na wale dada yake ambaye hana watoto, akafika mahali akatofautiana na dada yake. Kwa hiyo akamfukuza na wakagombana, akamtukana. Alafu yule dada akaondoka akaacha maneno magumu sana. Na baadaye kama Mungu atatusaidia kipindi kinachofuata tutagusa kwenye kifungo cha maneno. Akaacha maneno pale magumu sana. Akamwambia sawa, mimi umenifukuza sikuolewa na sina watoto. Wacha mimi nikupishe ili watoto wako sasa waolewe. Yule baba alikuwa na watoto wa kike. Watoto wa kike wamesoma, wana kazi zao vizuri, lakini wakawa na changamoto ya kuto kuolewa. Changamoto ya kuto kupata uzao. Nini kinachotokea? Maneno ambayo yaliachiliwa kwa yule baba ambaye ndio kizazi cha kwanza kwa kosa ambalo baba alifanya, inafanya watoto wanakula gharama na watoto wanapita mahali pagumu ambako hawaelewi. Lakini shida haikutoka mbali, shida ilitokana na ugomvi wa baba ya mtu na dada yake. Dada alitamka maneno magumu. Biblia inasema laana isiyo na sababu haimpati mtu, ikiwa na sababu inampata mtu. Lakini hata kama haina sababu, kwa kuwa ile maneno ni roho, yanaweza yakaleta madhara. Kwa hiyo akapata shida. Binti wa mwisho ile familia tukakutana naye. Akaniambia, mtumishi, naomba tuombe. Kwa hiyo tukaingia kwenye maombi. Nilivyoomba, Roho Mtakatifu akaanza kunipa kuzungumza naye habari zinazohusiana na neno hili. Tulivyopita tukagundua tatizo lililopo. Basi baada ya hapo tukaingia kwenye maombi, nikamwambia nenda ukatengeneze na ule shangazi yako. Yupo? Akaniambia yupo. Nikamwambia nenda ukatengeneze. Tafuta na namna ya kumbariki. Nenda mueleze kosa lenu, fanya toba ili mrekebishe. Yule dada akaenda akafanya kama tulivyoongea. Anasema siku alivyofika kule shangazi yake alikokimbilia baada ya kufukuzwa na baba yao, kule alikokaa, alifika akamkuta yuko jikoni anapika. Alivyomwona yule binti anakuja akaanza kupiga kelele. Sasa baba yenu alinifukuza na huku tena mnanifuata, niacheni mimi, mimi sikuolewa wala sina mtoto, kaeni huko nyie mfanikiwe. Yule binti akalia akamwambia shangazi, nimejua makosa yetu, ndio maana nimekuja ili unisamee. Nisamee mimi kwa niaba ya kifamilia. Nisamee mimi kwa niaba yetu, tumekukosea na wazazi. Shangazi, utusamee tunapata shida. Utusamee tunapata shida. Alikuwa amebeba nguo, amebeba chakula. Yule shangazi mara ya kwanza akakataa hata kupokea vile vitu. Lakini baadaye, baada ya yule binti kuongea kwa unyenyekevu mzuri sana, akamwambia kwa hivi ulivyokuja leo mimi nimesamee kila kitu. Akapokea vile vitu, kulikuwa na sukari na vyakula, lakini kulikuwa na blanketi na vitenge kama zawadi na sadaka, akamkabidhi. Halafu yule dada akapika chai, akaingia jikoni, akaanza kushughulika pale jikoni, wakanywa chai. Yule shangazi akaongea maneno mengi ya baraka sana. Baada ya muda yule binti akaondoka, hakuchukua muda mrefu, walianza kuolewa, na mwingine alikuwa na mtoto, alianza kupata mtoto. Lakini angalia, tatizo kama unaweza ukafunga, ukaomba, ukasubiri labda utamkiwe neno fulani. Ni kweli neno la Mungu lina nguvu, lakini kuna saa kweli ya Mungu ndio inaweza kukutoa, kweli ya Mungu ndio inaweza kukusaidia, kweli ya Mungu ndio inaweza kukufungua. Na hivi vitu vimetesa watu, wamehangaika huku na kule. Mtu wa Mungu nisikilize, kaa kwenye neno la Mungu, tafuta neno la Mungu.
Ishi kwenye neno la Mungu, utashangaa kuna vitu vitaondoka tu. Na unapokaa kwenye neno la Mungu, jifunze kitu kingine kimoja ambacho kinaweza kikakusaidia sana kutoka kwenye vifungo. Kutii. Biblia inasema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Sio kukubali tu, lakini kuchukua ile neno sasa. Fanya utii. Linahusu matengenezo, nenda kwenye matengenezo. Linahusu toba, nenda kwenye toba. Linahusu chochote, nenda kwenye hicho, ili lile neno liweze kufanya kile kitu ambacho Mungu amekusudia, kwa sababu neno la Mungu ni kila kitu. Na ngoja nikwambie kitu kimoja. Watu wengi sana wanafikiri ya kwamba kwa sababu umeokoka Mungu anaweza kumuonea shetani, kwamba kuna vitu kwa sababu umeokoka tu Mungu atampiga tu shetani amfukuze. Hapana, Mungu ni wa kanuni, anasimama kwenye neno, anaangalia neno lake. Biblia inasema anaangalia neno lake apate kulitimiza. Ndio maana kuna saa unaweza kukuta unalia, unaumia, lakini Mungu akiangalia kifungu cha neno la Mungu haoni jinsi gani anakutoa kwenye hilo eneo, haoni jinsi gani anakusaidia kwenye hilo eneo. Biblia ndio njia, ndio kila kitu, inaweza kutuelekeza na kutusaidia. Kwa unaweza ukashangaa unapita katika vitu vigumu sana, vinauma sana, unahangaika sana, havitoki. Nini kinachotakiwa? Kuifahamu kweli ya Mungu, kufahamu kweli wa Mungu. Ukijua kweli ya Mungu, kweli inakufungua, kweli inakuweka huru, kweli inakuweka huru kabisa. Na shetani amepambana na watu wengi sana kuwavuruga, kuwaondoa neno la Mungu lisipate nafasi kwenye maisha yao. Mtu wa Mungu, nisikilize. Unajua Mungu ni wa ajabu sana. Anapotufundisha msingi wa neno la Mungu katika kuondoka vitu kama hivi kwamba unaweza kuwatutoa, utashangaa sana. Kipindi Musa anapewa kuwapeleka Israeli na kipindi cha Musa kinaondoka, anaingia Joshua. Moja ya kitu Mungu alichomwambia, Mungu alimpa msisitizo sana wa neno. Alimwambia kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Asema uyatafakari maneno yao usiku na mchana. Kwa nini? Ndani ya neno kuna njia. Ndani ya neno kuna ukweli wote. Maombi yanaweza yakafeli wakati mwingine, neno waga halifeli. Maombi yanaweza yakafika mahali ukakuta umeomba vibaya bila kujua kwamba umeomba vibaya, na ukashangaa unakula gharama kubwa huone majibu, lakini neno la Mungu waga, Biblia inasema halirudi bure, halirudi bure mpaka limetimiza yale ambayo Mungu ametuma ayafanye. Ukiangalia katika kitabu cha Mwanzo, kile kitabu cha Mwanzo, no, kile kitabu cha Isaya. Fungua na mimi kile kitabu cha Isaya 55, Isaya 55. Isaya 55 anasema hivi, ukisoma ule mstari kuanzia wa 8 lakini sana ule wa 10, anasema maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Mstari wa 10, maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi kutoka huko, bali huinyeshea ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Neno la Mungu halishindwi. Nimekwambia kwenye vifungo kama hivyo unaweza kuta umeomba sana na unajitahidi kuendelea kuomba sana. Nikwambie usiache kuomba, endelea kuomba, lakini rudi kwenye neno la Mungu. Angalia neno la Mungu linasema nini. Anasema neno la Mungu halirudi bure. Watu wengi sana wanaombea vifungo kama hivi, hawana hata mistari ya Biblia, hawana hata maelekezo yanayotoka kwenye neno. Wanapambana tu, tambua kuvunja madhabahu ni sawa, kuvunja madhabahu kupo kabisa. Hata Elia alivunja madhabahu, lakini kama utavunja madhabahu bila maelekezo ya kimungu, kuna vitu vitakusumbua, kuna vitu vitakutesa, utakula gharama. Mtu wa Mungu nisikilize, kaa kwenye neno, shika neno la Bwana, tii neno la Mungu. Kila kitu Roho Mtakatifu anakupa kupitia neno la Mungu, Mungu atakwenda kufanya. Mungu atakwenda kufanya kitu ajabu, kwa sababu anasema neno lake halitamrudia bure, ni mpaka litimize. Ukienda katika Yeremia anasemaje? Anasema naliangalia neno langu mimi nipate kulitimiza. Hasemi nayaangalia maombi, anasema naangalia neno nipate kutimiza. Ina maana ukiomba sawasawa na neno la Mungu, anaangalia hilo neno kwenye hayo maombi yako. Na akiangalia hilo neno kwenye hayo maombi yako, kama ni vifungo vya asili akalikuta neno, lile neno linafunuliwa kwako, linakuonyesha, linakuwa nuru ya kukuonyesha changamoto ilivyokaa, mateso yalipo, na ghafla unashangaa inakuwa rahisi kufunguka. Kwa sababu gani? Neno halijawahi kushindwa, maana kila kitu kiliumbwa kwa neno na kila kitu kinamsikia Mungu. Neno lina uwezo wa kufanya kila kitu. Ile Yeremia, nilikwambia ile Yeremia, lakini ngoja tuifungue. Yeremia 1. Yeremia 1, Ile Yeremia mlango ule wa kwanza pale utaona kitu. Natamani sana uandike, wewe unayeandika ili kusaidia. Ukisoma pale kwenye ile Yeremia anasema hivi, mstari wa 11 anasema hivi: tena neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, waona nini? Nikasema, naona ufito wa mlonzi. Ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize. Neno la Bwana likanijia mara ya pili kusema, waona nini? Nikasema, naona sufuria lenye maji yatokotayo na mdomo wake unaelekea toka upande wa kaskazini. Ndipo Bwana akaniambia, toka kaskazini mabaya yatatokea. Nitaka kuona tule mstari wa 11. Mungu, wewe unachokiona kwenye hiyo hali, kwenye hali ya kizazi chenu, kwenye asili yenu, ni kweli kabisa. Kuna hayo mateso, labda ni kufa kwa umri fulani, labda ni mimba zinatoka, labda ni elimu, ni vita kwenye elimu kulingana na kizazi chenu. Lakini nataka kukuambia kwenye neno la Mungu ambalo Biblia inatuambia utaifahamu kweli na kweli itakuweka huru. Ndani ya hili neno la Mungu sasa kuna nguvu, na hili neno Mungu analiangalia. Nikutie moyo kijana, nikutie moyo wewe ambaye uko kwenye ndoa. Unaangalia huko unaona ndoa nyingi zina shida. Unaangalia familia unaona vijana wengi wa kwanza wa hiyo familia wana shida. Wa baba mdogo ana shida, wa baba mkubwa ana shida, wa shangazi ana shida. Ngoja nikwambie, kaa kwenye neno la Bwana. Kaa kwenye neno la Mungu likuonyeshe ukweli. Inawezekana kuna tatizo lilitokea kwenye vizazi vilivyopita. Biblia inasema Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Jana, leo na hata milele. Ina maana kabla yako alikuwepo, sasa yupo na mbele yako yupo. Yeye ni kila kitu na anaweza kufanya kila kitu, maana yeye ni Mungu na zaidi yake hakuna Mungu kama yeye. Nataka niende niombe na wewe, alafu tutaendelea kwa neema ya Mungu kwa kipindi kitakachofuata. Nitakwenda kukupa kile kifungo kingine, lakini nataka tuende tukaombe pale ulipo. Tumia tu nafasi ya unyenyekevu. Kama unaweza kupiga magoti sawa, kama unaweza kupiga magoti kwa kwenye gari yako, lakini unanisikiza kwenye redio labda ni usiku, lakini unanitazama kwenye mtandao, unaniona pale ulipo, fanya kila kitendo cha imani ninachokuelekeza, na mbingu za Mungu na uwezo wa Mungu utakuwa juu yako. Leo tena ngoja tuende tukaombe Mungu wa mbingu na nchi. Mimi leo ninakwenda kuomba Mungu akupe neno, akupe neno ambalo litakusaidia katikati ya hicho kifungo na hilo tatizo. Mungu uliye hai, Baba yetu mwema, unawaona watoto wako, huyu mama, lakini unamuona na huyu baba, lakini na huyu mama anayenisikiliza na huyu baba anayenisikiliza, lakini nao wanafunzi ambao wamekaa wanasikiliza, e Mungu, sauti ya neno lako na hii familia unayokusikia wewe. Biblia inasema ulituma neno lako waponya na kuwatoa katika maangamizi yao. E Mungu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nguvu zako Bwana na zikapite, ukaachilie neno ambalo litaitoa hii familia katika mateso ambayo yameshikia hii familia. E Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Wako waliofanya mambo ya mila, mambo ya mitambiko, wakifikiri kwamba wanaweza kubadilisha tabia na kuondoa mateso, lakini Bwana leo umetusemesha ya kwamba neno lako limebeba kweli, neno lako ni nuru, neno lako ni njia. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nguvu zako e Mungu aliye hai na zikapite kwa jina la Yesu Kristo. Huyu binti, huyu msichana, weza na nguvu zako e Mungu aliye hai zikapate kumtetea. E Mungu, mtumishi wako huyu ambaye amekuwa na mambo ambayo amejirudia rudia mara nyingi, ana maswali mengi kuliko majibu, mpe jibu kutokea neno lako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. E Mungu uliye hai, nguvu zako pekee zinaweza kutusaidia. Wewe ni Mungu na zaidi yako kuna kama wewe. Wape neno Bwana, neno lako likawasaidie, neno lako likawatoe, maana wataifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru katika jina la Yesu Kristo. Nguvu za giza, roho za mapepo, asili mbaya ninazikemea, achilia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana Yesu, ninaachilia nguvu zako, uwepo wako na neema yako e Mungu, ikapate kuwafunika na kuwalinda na kuwatunza katika jina la Yesu. Mungu, tumeomba na kushukuru mbele zako, amen. Msikilizaji wetu pale ulipo, tumepita na kipindi hiki, lakini tunaendelea na kipindi kinachofuata siku inayokuja, na nimekuambia usisahau kutusikiliza kwenye YouTube channel ya Mwalimu Tumainiel na Namsifu Mbwambo, Lumen Ministry, lakini pia kwenye Facebook Lumen Ministry utatupata kule, lakini pia kwenye Lumen Radio 91.7 inapatikana kule Karatu. Lumen Radio 91.7 ukifungulia utatupata kwenye hii. Na nguvu za Mungu na msaada wa Mungu uendelee kuwa pamoja na wewe, na Mungu wa mbingu na nchi akakutunze na kukulinda, na uweza wake ukaendelee kuwa pamoja na wewe.
Tuendelee kufuatilia kipindi kitakachofuata. Pia nitakwenda kuendelea na somo hili katika kipindi kingine ambacho kitakuwa na mtiririko wa somo hili, na Mungu akusaidie. Ndani ya somo hili, hebu likupe kuwa mfuatiliaji, usisikie tu na kuacha. Fanya utafiti, fanya research ya familia yenu, ukoo wenu, lakini eneo lenu. Wakati mwingine tumeshindwa kuombea maeneo yetu kwa sababu hatujui aina ya roho zilizopo kwenye maeneo, na roho nyingine zimekuwa zinasumbua hata vitu vya maendeleo haviendi kwa sababu ya shida za kiroho zilizopo kwenye yale maeneo, na koo nyingine zimekwama kielimu,